Neno na wakalitangaza neno tupate uzima milele.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko wakati wa katekesi yake kuhusu Mtakatifu Yosefu katika historia ya wokovu, Jumatano tarehe 24 Novemba 2021, amewakumbusha waamini kwamba Jumapili ya 34 ya mwaka wa Kanisa sanjari na sherehe ya Kristo Yesu mfalme wa ulimwengu, kwa mara ya kwanza Mama Kanisa ameadhimisha siku ya 36 ya vijana ulimwenguni kwa mwaka 2021. Hii ni sehemu ya mchakato wa maadhimisho ya siku ya vijana ulimwenguni itakayoadhimishwa Jimbo kuu la Lisbon nchini Ureno kuanzia tarehe mosi hadi tarehe 6 Agosti mwaka 2023. Baba Mtakatifu anakaza kusema hii ni hija ya maisha ya kiroho, changamoto na mwaliko kwa waamini, lakini hasa vijana wa kizazi kipya kuguswa na moyo wa unyenyekevu, sadaka na majitoleo kwa wengine kama alivyofanya Mtakatifu Yosefu. Awe ni mfano bora wa ujenzi wa mahusiano na mafungamano ya udugu wa kibinadamu katika maisha. Baba Mtakatifu anawataka vijana kujisikia kuwa ni sehemu muhimu sana katika maisha na utume wa kanisa kwa njia ya ushuhuda wenye mvuto na mashiko unaosimikwa katika huduma ya upendo. Ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisko kwa maadhimisho ya siku ya 36 ya vijana ulimwenguni kwa mwaka 2021 unanogeshwa na kauli mbiu Inuka, nimekuteua uwe shahidi wa mambo haya unayoyaona. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 16. Siku hii kwa ngazi ya kijimbo imeadhimishwa tarehe 21 Novemba 2021, sherehe ya Kristo Yesu mfalme wa ulimwengu. Baba Mtakatifu katika ujumbe huu anagusia changamoto ambazo zimejitokeza kutokana na janga la ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19 na umuhimu wa kuinuka na kuendelea na safari ya maisha kama ilivyokuwa kwa Mtakatifu Paulo mtume na mwalimu wa mataifa. Maadhimisho ya siku ya vijana ngazi ya kijimbo kwa mwaka 2021 yanaongozwa na ushuhuda wa Mtakatifu Paulo mtume mbele ya Mfalme Agripa baada ya kukutana na Kristo Yesu mfufuka na kujitambulisha kwake akisema kwamba yeye ni Yesu Mnazareti. Kweli mang'amuzi haya yanaumiza. Baba Mtakatifu anawataka vijana wa kizazi kipya kutambua upofu wa maisha yao, kuwa tayari kutubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu na hatimaye kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu kwa watu wa mataifa. Ni muda muafaka kwa vijana kuinuka na kuanza kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu. Huu ni wakati wa kuinuka na kuanza kusherehekea siku ya vijana ngazi ya kijimbo.
Ujumbe huu ulikuwa ni sehemu ya maandalizi mahususi ya kuweza kukabiliana na changamoto mamboleo, hasa kutokana na maambukizi makubwa ya ugonjwa wa virusi vya korona Uviko 19. Kumekuwepo na athari kubwa kutokana na maambukizi haya katika sekta ya elimu, kazi na makusanyiko ya kijamii. Kuna baadhi ya vijana walishindwa kupata msaada wakati wa kipindi hiki kigumu. Matatizo mengi yaliibuliwa ndani ya familia, ukosefu wa fursa za ajira, sonona, upweke na matumizi haramu ya dawa za kulevya, kinzani na milipuko ya hasira na ongezeko la vurugu. Licha ya gonjwa hili kusababisha madhara makubwa kwa watu, lakini pia limesaidia vijana kukuza na kudumisha mshikamano wa kidugu katika jitihada za kuokoa maisha kwa kupandikiza mbegu ya matumaini, uhuru, haki, amani pamoja na kujenga madaraja ya kuwakutanisha watu. Baba Mtakatifu Francisko anasema, kwa kawaida pale ambapo kijana anaanguka, utu wake pia unaanguka. Anapoinuka, anauinua pia utu wa watu wengine ulimwenguni kote. Hii ni nguvu maridhawa ambayo iko mikononi mwa vijana. Hata leo hii Mwenyezi Mungu anapenda kuwaambia vijana, inuka. Ujumbe mahususi ambao utawasaidia vijana kujiandaa kwa nyakati na kuwa tayari kuandika kurasa mpya katika historia ya mwanadamu, jambo ambalo linahitaji nguvu, hamasa na ari kubwa ili kuinuka, tayari kuwa shuhuda wa mambo hayo aliyoyaona. Mtakatifu Paulo, mtume na mwalimu wa mataifa, aliweza kutangaza na kushuhudia imani kwa Kristu Yesu na kanisa lake mbele ya Mfalme Agripa baada ya kufungwa gerezani. Mtume Paulo ambaye alilitesa na kulidhulumu kanisa anashuhudia kuhusu nuru angavu kutoka mbinguni na sauti ya Kristu Yesu iliyemuita kwa jina lake. Baba Mtakatifu anawaalika vijana kuzama zaidi katika tukio hili la kuitwa kwa Saulo mara mbili kama alivyofanya Musa na Samueli. Paulo mtume alishuhudia ufunuo na nguvu ya Mungu kuonesha kwamba Kristu Yesu alimfahamu vizuri sana kama mtu aliyekuwa na chuki dhidi ya Wakristu kutokana na ujinga wake.
Kristo Yesu alitaka kumwonyesha huruma na upendo wake wa daima. Hii ni neema, kielelezo cha upendo usiokuwa na kifani na mwanga mpya utakaomletea uongofu. Paulo aliuliza, wewe u nani Bwana? Hili ni swali ambalo vijana wanapaswa kujiuliza kila siku ya maisha yao, kama njia ya kuzungumza na Kristo kutoka katika undani wa maisha ya mtu, kielelezo cha sala makini inayomwezesha mwamini kuzungumza moja kwa moja na Kristo Yesu jinsi alivyo. Hili ndilo swali linalopaswa kuulizwa na vijana: wewe u nani Bwana? Hii ni njia ya kutaka kufahamiana na Kristo Yesu. Jibu ni kwamba ni Yesu ambaye anamuudhi. Paulo mtume alikuwa hajapata nafasi ya kukutana mbashara na Kristo Yesu, bali alibahatika kuonana na Wakristo aliowadhulumu, na kwa hakika alikuwa amekutana na Kristo Yesu kati ya watu aliowadhulumu. Kumfahamu Kristo Yesu na kanisa lake ni kama chanda na pete. Wakristo wanaweza kupata mang'amuzi haya ikiwa kama wamejenga umoja wa kikanisa. Kristo Yesu anataka vijana nao kutubu na kumwongokea, tayari kusikiliza na kujibu wito na mwaliko wake. Kristo Yesu aliamua kumwita Mtume Paulo aliyelitesa kanisa na kwamba machoni pa Mwenyezi Mungu hakuna mtu anayeweza kupotea. Jambo la msingi ni vijana kujibidisha kukutana na Kristo Yesu ili kuonja neema na msamaha wake na hatimaye waweze kumpenda kwa moyo na akili zao zote, tayari kukumbatia na kuambata mtindo mpya wa maisha na kupokea utume kama ilivyokuwa kwa Sauli. Baba Mtakatifu anawataka vijana kutambua upofu wa maisha yao kama ilivyokuwa kwa Sauli aliyedhani kwamba ni kitambulisho na kilele cha maadili na elimu, kiasi cha kushindwa kutambua upofu wake wa kimwili na kiroho. Anatambua kosa la mauaji na dhuluma dhidi ya Wakristo na kwamba yeye hakuwa ni kielelezo cha ukweli wote. Mambo yote haya yalimfanya kujisikia mnyonge na mdogo kuliko hata Pilton. Unyenyekevu ni kutambua udhaifu na mapungufu ya binadamu ni muhimu sana. Baba Mtakatifu Francisko anasema mang'amuzi ya Dameski yalikuwa na nguvu kiasi kwamba Sauli akaamua kubadili jina na kuanza kuitwa Paulo, maana yake mdogo, kama alivyosimulia mwenyewe akisema, maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. Watakatifu wengi walipenda kusema na kushuhudia ukweli wa mambo. Leo hii mambo yamebadilika sana. Watu wengi hawataki kutangaza na kushuhudia ukweli ili wapendwe kama walivyo. Toba na uongofu wa Mtakatifu Paulo ulimwezesha kuendelea na safari kuelekea Dameski, huku akiwa ni mtu mpya kabisa. Uongofu wa ndani ni hija ya maisha ya kila siku. Jambo la msingi ni kumtii Kristu Yesu na kumwachia nafasi ili aweze kufanya mabadiliko katika nia na malengo yao, ili waweze kuwa ni mitume, mashuhuda na watangazaji wa Injili. Ni fursa ya kuimarisha fadhila ya ukimya na sala kama Paulo alivyokirimiwa na Kristo Yesu. Hii ni changamoto kwa vijana kuhakikisha kwamba wanamfuasa Kristo ili kupata mwanga halisi wa maisha. Baba Mtakatifu anaonya kwamba vijana ndio waathirika wa kwanza pamoja na wale wanaowazunguka kwa kukumbatia itikadi zinazobomoa utu na heshima ya binadamu, kwa kuwa na misimamo mikali ya kidini na kiimani inayopelekea vurugu na uvunjifu wa amani. Kwa baadhi ya vijana, mitandao ya kijamii imekuwa ni silaha za mapambano dhidi ya wengine, kiasi hata cha kuthubutu kutumia habari za kugushi kama silaha ya kuwachafulia wengine sifa njema na hatimaye kusambaza sumu. Baba Mtakatifu anaomba vijana wamwachie Kristo Yesu nafasi hii kuwasaidia kuibua na kukuza karama na mapaji waliokirimiwa na Mwenyezi Mungu, tayari kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu hadi miisho ya dunia. Kwa toba na uongofu wa ndani, Mtakatifu Paulo akabahatika kuwa ni mtume na mwalimu wa mataifa ya watu aliyowanyanyasa na kuwadhulumu. Hata leo hii Kristo Yesu anawaamini sana vijana wa kizazi kipya ili waweze kuwa ni mashuhuda na watangazaji wa habari njema ya wokovu kama ilivyokuwa kwa Mtakatifu Paulo. Wakristo wanaitwa kuwa ni chumvi ya dunia na nuru ya ulimwengu ili kutangaza na kushuhudia hayo waliyoyaona kwa kuzingatia uzoefu na mang'amuzi yao ya maisha. Baba Mtakatifu Francisko anawaambia vijana kuinuka na kuwa mashuhuda wa maisha yao ya Kikristo, wawe ni nuru kwa jirani zao kwa kudumisha ushirika ndani ya kanisa ili kuvunjilia mbali upweke hasi.
Vijana wanapaswa kuinuka ili kujenga mahusiano na mafungamano katika familia kwa kujikita katika ujenzi wa utamaduni wa majadiliano katika medani mbalimbali za maisha. Huu ni wakati wa vijana kuinuka na kuanza kujikita katika haki jamii, ukweli, utu wema na haki msingi za binadamu. Vijana wasimame kidete kutetea maskini na wanyonge. Wawe ni sauti ya wale wasiokuwa na sauti katika jamii, yaani wakimbizi na wahamiaji. Vijana wainuke na kuanza kuangalia mazingira, nyumba ya wote kwa macho angavu, kwa kuonyesha ujasiri wa kulinda ikolojia fungamani. Vijana wawe na ujasiri wa kuinuka kwa kutambua kwamba hata katika udhaifu wao wanaweza kuanza upya. Kwa wale waliokuwa wamekufa kiroho, wanaweza kufufuka tena. Wale waliokuwa wameelemewa katika vifungo mbalimbali wanaweza sasa kuwa huru. Wenye huzuni wanaweza kugundua tena matumaini. Huu ni wakati wa vijana kuinuka na kushuhudia kwamba Kristo Yesu ni mzima, kwa kueneza ujumbe wa upendo na wokovu kati ya vijana wenzao, maeneo ya shule, kazi na hata katika ulimwengu wa kidijitali. Watambue kwamba Baba Mtakatifu na Kanisa katika ujumla wake linawathamini sana vijana wa kizazi kipya na kwamba linawatuma kuwa ni mashuhuda wa habari njema kwa wale wote watakaokutana nao kwenye barabara ya Dameski. Vijana wasisahau kwamba kwa kweli kila mmoja ambaye ameuonja kiukweli upendo wa Mungu unaookoa hahitaji muda mrefu wala mafunzo marefu ili aweze kwenda nje kutangaza na kushuhudia huo upendo. Kila Mkristo ni misionari kwa kiwango ambacho amekwisha kutana na upendo wa Mungu katika Kristo Yesu. Baba Mtakatifu Francisko anawataka vijana kuinuka na kuanza kuadhimisha siku ya vijana ulimwenguni katika ngazi ya kijimbo. Hii ni hija ya maisha ya kiroho itakayowasindikiza hadi mwaka 2023 katika maadhimisho ya siku ya vijana duniani itakayoadhimishwa Jimbo Kuu la Lisbon nchini Ureno. Siku hii kwa ngazi ya kijimbo inaadhimishwa tarehe 21 Novemba 2021, sherehe ya Kristo Yesu Mfalme wa Ulimwengu. Ni matumaini ya Baba Mtakatifu Francisko kwamba hatua zote hizi zitawezesha waamini kuwa ni mahujaji wa kweli, daima wakiendelea kujiweka wazi kwa mshangao wa Mungu katika mapito ya maisha yao. Wawe tayari kusikiliza na kujibu sauti ya Mungu kwa njia ya sauti ya ndugu zao. Kwa njia hii wataweza kusaidiana kuinuka katika nyakati za taabu na mahangaiko makubwa katika historia. Watakuwa ni mashuhuda wa matumaini mapya kwa ajili ya siku za usoni. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mimi Sister Maria Agnes Mwanajimba SMI, shirika la Maria Imakulata.
Lakini sasa ee Bwana, wewe u Baba yetu, ulituumba kwa udongo na ukasema tufanane, sisi sote tu kazi yako, ni kazi ya mikono yako. Tangu zamani za mababu, watu walisikia neno lako na wakalitangaza neno ili tupate uzima milele. Tangu zamani za mababu, watu walisikia neno lako na wakalitangaza neno ili tupate uzima milele.